Shosti, tusemezane.
Hivi jamani, unasali ya kwa dini yako? Unasali, unaenda kanisani, unaenda msikitini. Je, unasali? Kuna hii video nilikuwa naiona siku sehemu imeongea kitu very sensitive na nikakipenda, kwamba muda mwingine kusali ni kama unajiandaa na vita, sawa eh? Unakuwa mnafanya mazoezi kama wanajeshi. Yule mtu alitolea mfano kama wanajeshi kwamba wanajeshi they always wanajiandaaga kabla ya vita, right? Alafu vita ikitokea they attack kwa sababu wanakuwa wamejiandaa. Muda mwingi watu wengi wanasali during vita. Hawasali kufanya mazoezi. Watu wengi hawaweki desturi ya kumrudia Mwenyezi Mungu mpaka wapate matatizo. Muda mwingine hatuhesabu baraka zetu, wala tunaona kama tuna deserve kupata, sawa eh? Lakini muda mwingine tunarudi kwa Mwenyezi Mungu na kumlaumu na kuona kama ametunyanyasa. Lakini tuwekeni desturi ya kusali, sawa? Tuwekeni desturi ya kusali, tuwekeni desturi ya kutoa sadaka, tuwekeni desturi ya kufanya mambo mema, sawa eh? Yaani tuwekeni desturi hiyo jamani, it helps, sawa. Watu wengi wanaweza kusema kusali ni it's very tricky. Unabidi uwe umeshika dini sana, inabidi uwe unamjua Mwenyezi Mungu sana, inabidi no, tuachane na hayo. Haibidi chochote, inabidi uwe binadamu. Kusema tu asante Mungu, shukrani Mungu kwa hili, asante Mungu kwa lile, naomba Mungu hili, Mungu nibariki pale, Mungu ninatamani vile. It's just normal conversation. Ni wewe na huyu mtu hapa. Mi nasemaga ni mtu kwa sababu you can speak to him. Sawa, haijalishi. As long as you believe in it, inatokea. Lakini most of the people, they don't do that. They don't. Wanaaminigi kwamba they don't, hawastahili kufanya hivyo. Kwa sababu ya dunia imetuaminisha vitu vingi. Kwa sababu kuna mtu anakemea mapepo, kuna mtu anafanya hivi, kuna mtu anaswali sana, anaenda zile sijui swala tano kila siku, mimi sistahili. No, as long as you're human, you have all credits za kusali. And if you can do it, do it. Fanya mazoezi, usiende vitani, usisubiri vita vije ndo usali.